Hii ni DMendTV, tuweze kufahamu nguvu za kiroho ambazo zimeambatana na miti. Miti ni moja kati ya mimea ambayo tumeshazoea kuishi nayo katika mazingira ya kawaida, lakini pia ni kitu ambacho kila mara lakini kila wakati tumezoea kukutana nacho. Lakini kiuhalisia miti ni moja kati ya vitu ambavyo vimebeba nguvu kubwa, lakini pia vimeshikilia mfumo mzima unaojulikana kama ecosystem, ama tunasema mfumo wa mzunguko wa maisha ya viumbe hai katika masuala mazima ya kupata chakula, katika masuala mazima ya kupata hewa, maji na vitu vingine vingi sana ambavyo vimeambatana na miti. Lakini miti ilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu basi imeumbwa kiutofauti. Miti kutoka mti mmoja na mti mwingine vimetofautiana uwezo, lakini pia vinaweza vikatumika katika mazingira tofauti tofauti. Ndo maana kila mti unafaa katika mazingira fulani na kuna baadhi ya miti inafaa katika mazingira fulani. Ndo maana miti ambayo tumekuwa tukiishi nayo maeneo ya nyumbani basi ni miti ambayo huwezi ukaikuta katika maeneo ya jangwani. Kwa hiyo kila mti unakuwa na sababu zake, ama tunasema na maana yake ya kuwepo sehemu fulani. Ukisoma kitabu cha Biblia Mwanzo 2 mstari ule wa 17 utaweza kuona ya kwamba Mungu katika miti ambayo ameweza kutuumbia hapa duniani basi alituumbia miti ya aina mbili. Kuna mti wa ujuzi wa mema, lakini pia kuna mti wa ujuzi wa mabaya. Kimungu hii miti imetengenezwa na kutofautishwa katika mazingira ya namna hiyo, lakini miti bado ina uwezo mkubwa sana wa kumfanya mtu ambaye yuko kawaida, hana mafundofundo ama tunasema hana mambo mengi, lakini kupitia miti akijua na akipata elimu ya miti tofauti tofauti, ana uwezo huyu mtu wa kujibadilisha kutoka katika hali ya ukawaida na kuwa mtu ambaye atamiliki nguvu za kimiujiza, ama tunasema shirki ama ushirikina, na akaweza kuutumia katika mambo tofauti tofauti. Ndio maana kwa mtu ambaye ana ujuzi ama ana elimu tofauti ya madawa asili yatokanayo na miti mbalimbali, huyu mtu ana uwezo wa kuchanganya miti hiyo katika hali ya ungaunga ama katika hali ya mti kama mti, na akaweza kuzalisha kitu ambacho kikawa kina nguvu nyingine kabisa za kiroho, na akatumia, inaweza ikawa ni katika kuzuru watu, inaweza ikawa ni katika kutibu watu na mambo mengine mengi. Ndio maana kuna baadhi ya miti pia ambayo inatumika katika mazingira ya kiimani kabisa, ama tunasema mazingira ya kanisa. Mfano kama vile miti ambayo imebarikiwa, kama vile kuna mizaituni, kuna miti kama vile mierezi ambayo inatumika msimu wa Christmas, ama wengine wanaifahamu kama mti Christmas, na miti mingine ambayo ina heshima katika mazingira ya kiimani ama mazingira ya kiibada, hasa hizi ibada za kawaida kulingana na misimu, kama jinsi ambavyo tuliweza kukuta utaratibu ukiwepo. Lakini pia hata katika Biblia utaweza kuona mwana wa Mungu Yesu Kristo basi alipowasili kuelekea Yerusalemu, basi moja kwa moja utaweza kuona kwamba watu walitoa matawi ya miti tofauti tofauti kumlaki. Lakini baadhi ya miti ambayo ilitumika, kuna mierezi, kuna matawi ya mzaituni, ambayo yote hii ni miti. Sasa miti inakuwa ina maana yake kadri jinsi ambavyo inakuwa inatumika katika mazingira fulani. Pia watu ambao ni washirikina ama wanatumia shiriki, nao pia wanatumia hii miti katika mambo tofauti tofauti. Huyu mtu anakuwa amepata elimu ndogo ambayo amejiunga nayo labda kupitia kikundi fulani, akaweza kufundishwa kwamba ukichukua mti fulani, labda tuseme ukaukausha ama ukausaga na ukafanya 1 2 3 na kuchanganya labda na asili ya miti mingine, unaweza ukapata kitu ambacho kikakuonyesha kwamba hapa kuna mazingira labda ni mchawi yupo ama mchawi amepita, ama kukamata mchawi, ama kujua ya kwamba kuna nguvu fulani haziko sawa. Kwa hiyo hii yote ni miti inaambatana na nguvu za aina tofauti. Lakini pia kikawaida unaambiwa mti kama mti nao pia una uwezo wa kumfanya mwanadamu ambaye yupo katika mazingira labda ya stress ama msongo wa mawazo, akaenda maeneo ambayo kuna miti mingi ama tunasema kuna asili ya uoto wa miti. Huyu mtu akikaa pale kwa dakika kadhaa, basi moja kwa moja anaweza akaondokana na ile adhaa ya kuwa katika msongo wa mawazo, na hii ni kwa sababu miti ina uwezo wa kufyonza nguvu ambayo inakuwa hasi ama tunasema negative energy kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo miti kama miti imeumbiwa uwezo wa Kufyonza nguvu ambazo zinakuwa ni hasi ama tunasema nguvu ambazo zinaweza zikamfanya mwanadamu akatoka kwenye mudi. Lakini pia kupitia ukijani wa majani ambayo yako katika miti ina uwezo wa kumfanya pia mwanadamu huyu akawa katika hali ya kutulia kiakili na akawa na uhuru wa kufanya mambo tofauti ama kuwa huru katika jambo fulani. Pia miti hii ina uwezo wa kutumika kama moja ya kitu ambacho kinaweza kikamtisha mwanadamu, hasa pale ambapo miti mingi inapokuwa sehemu labda tuseme ni msitu, ikaambatana na utulivu ambao utulivu huo ukaashiria kwamba hakuna kiumbe wa aina yoyote ama hakuna kitu chochote ambacho kinaishi katika hayo mazingira. Mwanadamu akipita katika hayo mazingira moja kwa moja atajihisi ya kwamba kuna hatari ama kuna kitu ambacho hakiko sawa, ama pengine na giza likawepo, moja kwa moja huyu mtu atajihisi ya kwamba hapa sio pa kukaa wala sio pa kuishi. Kwa hiyo miti imekuwa na uwezo tofauti tofauti, lakini ukisoma vizuri na kufuatilia aina tofauti za miti utakuja kugundua kuna miti ambayo ni tiba, lakini pia utakuja kugundua kuna miti ambayo yenyewe inazalisha nguvu hizi ambazo wengine wanazitumia kama shirki ama ushirikina na uchawi, kuloga watu wengine na kuwafanyia watu wengine vitu vibaya vibaya viovu. Lakini pia miti hii ni kwamba pindi ambapo mwanadamu atajihisi kutokuwa sawa na akaenda akatulia sehemu ambapo kuna kivuli cha mti, chini ya mti akawa amekaa, basi unaambiwa moja kwa moja anaweza akajisikia kuwa na unafuu ama kupata unafuu, lakini sio kwa kila aina ya mti. Kuna baadhi ya miti ambayo inafanya kazi ya kuweza kufyonza nguvu ambazo zinakuwa ni hasi ama tunasema ni nguvu haribifu zinazomharibia mtu mudi ama kumuondoa katika mudi, ama huyu mtu anaweza akawa amefanyiziwa ubaya katika mazingira ya kiroho, labda kwa kulogwa, akienda kukutana na aina fulani ya miti ama akikaa chini ya mti wa aina fulani, moja kwa moja anaweza akaondokana na dhahama ya matatizo ambayo yamemkuta katika jambo hilo. Na moja kati ya miti maarufu sana ambayo inatumika na wanga ama watu ambao wanatumia ushirikina, kuna miti mikubwa mikubwa kama vile mibuyu, lakini pia kuna miti kama inayojulikana kama vile dragon. Hii inapatikana zaidi maeneo ya jangwa ama jangwani, lakini pia kuna miti tofauti tofauti ambayo pia wanadamu pia wamekuwa wakitumia katika shughuli zao ambazo wao wamezihalalisha na kuziendesha katika mazingira ya kujificha ficha ambazo ni ushirikina. Lakini pia kupitia miti hii tunapata tiba na dawa tofauti tofauti ambazo huenda kufanyiwa utaratibu, lakini pia huenda kufanyiwa uchunguzi na kuzalishwa dawa ambazo tunakunywa kama dawa za kizungu ama tunasema dawa ambazo zimeshafungwa kwenye pakiti na tunakunywa kama vidonge ama tunapewa kwa njia ya sindano. Kwa hiyo unakuta product ni moja imetokana na mti fulani, lakini inaenda inafanyiwa utaratibu na inatengenezwa katika mazingira mengine na inakuwa kama dawa ambayo tumeizoea tunakutana nayo hospitali. Kwa hiyo pia mti umeshikilia nafasi kubwa sana ya vitu vingi. Licha hiyo, mti umekuwa ni moja ya sehemu ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu anapata nguo ambazo zinamstiri moja kwa moja, kwa sababu pamba ni moja kati ya mmea ambao unazalisha nyuzinyuzi kimsingi ambazo ukiunganisha kwa pamoja zinatengeneza nguo ambayo imekamilika. Lakini pia kupitia miti tunapata mfumo wa ecosystem ambao unajiendesha wenyewe na kufanya kazi ya kubalance ama tunasema kuweka sawa nguvu ya mvutano ambayo ipo katika uso wa dunia, lakini pia na mifumo mingine inayoishi katika uso wa dunia. Ndio maana eneo ambalo kunakuwa hakuna mti hata mmoja ama hakuna mti kabisa kabisa, ni kwamba kunakuwa kuna ashiria kwamba hakuna uhai, hivyo kiumbe hawezi akaishi hapo. Na kama itatokea huyu mtu ataamua kuishi katika hayo mazingira ambapo hata mti wenyewe hawezi kustahimili, ni kwamba bado moja kwa moja atakuwa anajitengenezea mazingira yeye kuweza kutoweka. Lakini pia kupitia miti, mfumo mzima pia wa jua unaweza kujiendesha na kuendelea kuzalisha mfumo wa gesi ambayo inapatikana katika uso wa dunia inayokaa katika anga la hewa la juu.
Lakini pia anga la hewa la chini ambalo ndiyo tunaishi sisi. Kumekuwa na hewa kama vile nitrogen, oxygen, carbon dioxide, zote hizi zinazalishwa kutokana na miti, lakini pia miti inafanya kazi ya kusafisha hewa, lakini pia viumbe wengine unakuta wanazalisha hewa ambayo inakuwa ni chafu. Hivyo miti imekuwa ni sehemu kubwa sana ya maisha ya mwanadamu, lakini pia miti hii imeshikilia asilimia kubwa ya uhai wa viumbe vyote ambavyo vinaishi katika uso wa dunia. Nikushukuru sana na niseme asante, tuweze kukutana katika makala nyingine tukijifunza mambo mengi ya kiroho na mambo mengine tofauti tofauti. Niseme tu asante, nikutakie kila laheri, tukutane katika makala nyingine.